Na kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama unavyojua wananchi tunawindwa kila kona, kwa hiyo ukipata fursa ya kuamka salama unamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nachoweza kuzungumzia kuhusu jezi zetu ni jezi nzuri, kama unavyoona ni material ni ya nje kabisa haya. Yaani huwezi kupata huu mzigo Tanzania. Naweza nikusema kwamba ni high quality na standard ambayo inastahili kuitwa jezi. Na ndio maana hata ukiona hata bei yake ni ghali. Hata hivyo GSM mimi namshukuru sana kwa kuuza bei chini. 50,000 ni hela ndogo kwa kulinganisha na jezi. Hii ni mkataba. Yaani usitegemee hii itapauka au itachanika. Fanya vyovyote. Yaani unaweza ukaitumia kwa matumizi yoyote. Haiwezi kufanya chochote. Haiwezi kupauka, haiwezi kufanyaje. Ama hakika ni za kimataifa kweli. Mimi nimekuja saa 1 kulingana na mimi ni kiongozi wa grupu pia na watu wangu ambao watakiwa wapate mzigo kwa haraka. Kama unavyoona nimebeba kipaseli ambacho kimejaa jezi, lazima wapate watu wangu mzigo wa kutosha. Kwa hiyo toka saa 1 niko hapa kuhakikisha napata jezi, na kama unavyoona mwitikio ni mwingi. Haijawahi kuwa bei kwetu ni diri, watu wananunua. Yaani haijalishi ni shilingi ngapi, lakini kama ni kitu kinaitwa Yanga watu wananunua. Asifu unavyoona watu ni wengi na wanakuja kuchukua mzigo. Sidhani kama mzigo utasurvive mpaka kufika jioni. Watu ni wengi sana.
Bwana, kwa jina naitwa Dula. Niko hapa tangia saa 12:30 nipo hapa. Jezi yangu ni kama ni mtu wanne kuipata. Jezi bora, jezi makini. Ukiwa na timu makini, ukiwa na timu bora, kila kitu kitakuwa bora kwangu. Naishukuru Yanga kwa kuwa timu bora na tunavaa mavazi bora kuliko timu yoyote Tanzania. Anachoomba kama mwana Yanga, kama ni mwananchi, wahi mapema Yanga Afrika upate jezi yako mapema.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, Tunapatikana pale Mbezi. Hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.